Tena mtazamaji, serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na mashirika mengine imefanikiwa kuwapa vijana 60 elimu ya kiufundi pamoja na vifaa kama tarakilishi kama njia moja ya kuwapa ajira kupitia mtandao. Mradi huo kwa sasa unafanyika katika kaunti 10 nchini huku 4 zikiwa za Pwani. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Na takriban vijana 60 wa kike na wa kiume kutoka kaunti ya Taita Taveta wameweza kunufaika kwa ujuzi mbalimbali kupitia mradi wa Future ni Digital katika ufadhili ambao umefanyiwa ufadhili na serikali ya kaunti ya Taita Taveta na mashirika mengine katika swala zima ya kuhakikisha vijana hawa wanapata ajira ya kujiajiri wenyewe hasa kupitia mtandao. Na sasa tupata kusikia kauli za viongozi vile vile pia na vijana ambao wameweza kufaidika.
But this program has taught me how to convert audio to video content into text quickly and accurately. Understanding payment method was another key lesson. The program walked us through how to use platforms like PayPal, bank transfer, and other digital payment systems. In addition, I've gained hands-on experience with email marketing, learning how to create effective campaigns and build relationships and drive conversation. The power of well-crafted email cannot be underestimated.
And I know it has helped most of us. We didn't knew a lot. Tukiwa huko nje tumemaliza form 4, tulikuwa tunazunguka tu. Hatukuwa tunajua kama tunaweza earn dollars kupitia hii digital learning. Mimi mwenyewe nime earn dollar for the first time and I'm very proud. Pia nimelearn vitu mingi, nimejua kutype haraka, kitu ambayo nilikuwa sijui.
All of us must admit the power of AI has really changed various economies and work. And partnering with Microsoft, we are looking to skill up to 1 million Kenyans by 2027 on AI and cybersecurity. As you embrace digital and work in the digital spaces, it's important to do it securely, okay? So that then you're able to safeguard your income, you safeguard yourselves as well. So to the graduates, as we look into the future, I urge each of you to harness the power of digital economy, embrace lifelong learning.
Hata hiyo pyramid ya population tunaielewa kabisa, vijana ndio wengi, na tusipowahimiza vijana wachukue hizi nafasi hatuelekei mahali pazuri, lakini sisi tunataka tuelekee mahali pazuri. That's why we are creating these opportunities. That's why we are working on the environment, ndio kila mtu aweze kufanya kazi zake vile analenga, kila mtu aweze kufikia malengo yake ya maisha na atumie zile talanta Mungu ameweka ndani yake tuweze kuona, maana kila mmoja akitumia tutaweza kuona, na tunapoendelea kuona physically Taita Taveta inafanya nini, inabadilika.
Is a 3-year partnership that aims to provide the VTCs with cutting-edge devices, as Doreen has already mentioned, high-speed internet connectivity to be able to access the digital material. So our pilot program has focused on 10 VTCs in the coastal counties, that is Kwale, Mombasa, Kilifi, and Taita Taveta. So you hear there are not so many. So count yourselves very lucky to be part of it. Not all youths have the opportunity that you have. So we do hope that you appreciate the opportunity that you have.
Vile vile vijana kote nchini wameweza kuhimiza kutumia vyema muda wao katika mitandao ili waweze kunufaika na wajitenge na mienendo mibaya. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.